Oya, kuna swali nataka nikuulize mwanangu.
Hmm? Oya, ni aje mwanangu? Swali gani, brother?
Hivi who are you?
Who am I? Misi, who am I?
Meow, meow, meow. Hivi wewe ni nani? Mimi ni nani?
Mimi ni nani?
Who are you?
Who am I?
Swali la msingi sana.
So, tunalijibuje?
Yeah. Tumeenda kama shairi. Lakini sio mbaya.
Sio baya. Yaani hiyo inaitwa karudi baba mmoja toka safari za mbali
Toka safari ya mbali. Kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili.
na kutetemeka mwili,
Watoto wake wakaja.
kumjulia hali ya kuwafaa maishani.
Wakataka na kauli. Asante sana. Tupo kwenye series ya identity na leo ni video ya pili ya series ya identity. Karibu sana.
Yes.
And today we are going to talk about the question of identity itself.
Welcome. Who am I? Unakumbuka last time tuli break down the five questions.
Mimi ni nani?
So this is the first question ambayo tunauliza.
Yeah.
So stick with us.
Karibu. Kuna maswali matano ambayo kama binadamu unabidi uyajibu. Swali la kwanza, who am I?
Who am I? Yes.
Swali la pili, where am I from? Swali la tatu, where am I going?
Where am I going?
Why am I here?
Why am I here? Afu swala la mwisho ilikuwa what can I do?
What can I do?
Ambao yes.
And where am I going?
Our host, main host today is
Tan tada!
Dark Knight himself. Na mimi nitakuwa kama vile nachimbua na jazi, yani atakapoweka mimi nafunikia. Yani mimi ni kama vile mchuzi kwenye wali. Unanipata?
Tatizo hili. Last time katika video iliyopita tuli define identity na tukaona kwamba identity ni kile kitu ambacho kinampa mtu uniqueness, kwamba kinampatia character ya kwake ambayo exactly personal kabisa.
Yes, exactly. Characteristic ya mtu.
Na katika hilo tukaona umuhimu wa mtu kuwa na identity, kwamba unatofautishwa na watu wote. Yani of course kuna kila mtu ni mtu, lakini kuna uwezo mmoja, kuna buto mmoja, kuna Noeli mmoja behind the camera.
Moja, yes.
Peace brother.
Manake if you don't have an identity, if you don't know who you are, ndo swali ambalo tunaliongelea leo, it's very easy for you to take somebody else's identity alafu ukashindwa ku pursue, sababu unakumbuka tulivyokuwa tunaongea mchana, kuna question of purpose of why am I here, ambayo tulikuwa tunaongea mchana mimi na jamaa kwamba each and every single person ana a why am I here ya kwake peke yake. Everybody on earth is placed on earth for a reason. Ninachofahamu mimi ni kwamba God doesn't do one thing twice the same way. Mara ya kwanza aligawa bahari kwa kutumia fimbo ya Musa, mara ya pili akagawa kwa kutumia nini? Akagawa kwa kutumia kile kitambaa cha Elia sijui nani. Akakipiga maji
Kuna time ambayo akaambia the Ark of Covenant exactly.
waingie kabisa. Yes. Umeona, kwa hiyo it's three completely different ways. Kwa like kama if God was able to do those three miracles three completely different ways, I'm very sure anaweza kufanya 1,000 different ways. So the same way ni kama vile like he created each and every single person uniquely, umeona, for a specific purpose. Sasa if you take somebody else's identity, manake God has given wewe uwezo uwe na identity hii kwa sababu ya purpose yako hii. Umeelewa? If you take somebody else's identity, you won't be able to fulfill that purpose ambayo Mungu amekupa.
Yeah.
Umenipata? Kwa sababu there is some part of your purpose that needs the real Uwezo, not the counterfeit one.
Oh yeah, he's already preaching right now. Woo!
Em, tulia bro.
I'm settled.
Tuendelee, tuendelee.
I'm settled. So katika hilo swala tunaona kwamba hapo kuna the identity crisis ambayo watu wengi sana sana vijana tunajikuta, kwa sababu kuna age fulani ambayo vijana unataka kujifanyaje, kujitambua, like it's the age of finding yourself.
Yes.
Kwa hiyo katika hiyo age ya kujitafuta tunajikuta tuna fall into counterfeits ambazo alikuwa anasema bro, into different counterfeits, of which that is a crisis in itself.
Okay. Yeah. What I really think causes identity crisis is just other people's expectations.
Oh yeah.
Umeelewa? Like mimi na expect Uwezo, like other people's expectations including parents. Umenipata? Kwa mfano nikupe mfano mrahisi, like let's say growing up labda umeambiwa kwamba watu waliofanikiwa labda wana tabia kama za mtu fulani. So umeelewa? Kwa like eventually you'd want to be like a certain person And then if you're not careful, utajikuta you end up becoming completely like the person in every single way.
Kuna expectations alafu kuna perspectives. Kama kwa mfano tukiongelea kuna story ambayo nilikuwa nakupa this nini ya Myles Munroe, kumbe kuna ile perspective ya alikuwa amempatia mwalimu wake ambayo ilimtibua kichwa kabisa. I think tutaelezea sijui story, I don't know.
Hebu ielezee tu.
Nielezee kabisa. Okay, sawa.
Yes.
Myles Munroe ali for the case of msikilizaji, Myles Munroe alivyokuwa grades, I mean alivyokuwa elementary school,
Kwa wale ambao hamjui elementary school nini, kama primary.
yeah, ni primary, yeah.
Yes.
Mwalimu wake alimfuata akamwambia straight to the face akiwa na kadamnasi, yani unajua ile uko klasi masela nini washikaji, yente umeona, afu kuna kale ka crush nini
Wadau nini, yani wamezunguka yani kabinti fulani hivi ambapo yani akipita yani moyo unafanya pa.
hapo nimeongeza chumvi Movie ya Kihindi.
Picha la kizungu.
Yeah. Sasa katika lile kadamnasi akamwambia straight to the face like, yo, seriously, you are uneducative, you are a black monkey. Miles akatoka shule akaenda nyumbani crying, unajua ile, akaenda kumwambia mama like, mama, what's wrong?
Yeah.
Akamwambia like, my teacher told me that I'm educative, siwezi nikaelimika, mimi ni mnyani, sijui nini na nini na nini na nini, maneno si unajua yale yenyewe, kwa sababu yule mwalimu alikuwa mzungu. Mamake akamwambia usije sema hivyo kabisa, don't you ever say that. Akampatia this book, a Bible. I'm just saying as the way he said, he gave me this book, the Bible. Kwa akampatia Biblia na akamfungulia kwenye Ephesians 3:20.
3:20.
Ndo okay, sawa.
Ambayo kwa wale ambao hamfahamu, kuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo niko on fleek. Inasema kwamba, inasemaje?
Fire emojis. Oh!
Yes. Now ngoja nimekumbuka bro, nimekumbuka.
Okay.
Nimekumbuka. Kwa Kiingereza lakini inasema now unto him who is able to do exceedingly abundantly above all you could ever ask, think or imagine.
Ah, all right, sawa, sawa. Oh yeah.
Yes. Niko vizuri brother.
Abundantly above all that you could ever ask, according to the power that lies within us.
Oh. Yes, that part sikuimalizia.
Yeah. Kwa hiyo na hiyo pata akaimemorize that verse. Alivyo that verse akaja akagundua kwamba oh, kuna the one that is able to do abundantly above all. Yani kuna ambaye anaweza kufanya yani zaidi ambavyo tunawaza, zaidi ambavyo tunafikiria. So na akagundua kwamba hiyo nguvu, the Bible says that it is within us.
Yani anachojaribu kusema jamani kwamba there is someone ambaye anafanya vitu vikubwa zaidi ya tunavyofikiria, ambayo that someone is living inside us. Umenipata? Ndo anachojaribu kusema mshikaji. Yes.
So alivyogundua sasa hivyo ndo akagundua kwamba like he has the ability to do and be whatever he wants to be.
He wants to.
So he went into reading and everything and everything mpaka anakuja kufa. Jamaa alikuwa ana imagine doctorates plus, I think it's 5 plus, ana hivyo ameelimika, ameandika vitabu kibao and everything and everything. So the story cut short, kuna siku ambayo alikuwa yuko London, Myles, kwenye mstari unajua ile wa kusign vitabu na nini na nini, akaja huyu grandpa, jamaa anajikongoja, amekuja pale, akaja na vitabu viwili, kitabu kimoja kiko very crooked, kingine kipya kabisa ambacho ndo ametoka kukinunua. Jamaa Myles akasema nafurahi kwa sababu this book, unajua nikiona kitabu changu kiko hivi najua mtu amesoma, yani yuko hivi.
Amekisoma.
Akasema this book changed my life.
Unakumbuka hizo stories za kuweka hela kwenye Biblia?
Hiyo story ya sana hiyo, itabidi tuitoe siku moja. Kwa hiyo akasema this book changed my life. Akasign, baada ya kusign akamgea, akamrudishia. Unajua ile una sign, unaweka autograph pale, unamrudishia mtu, akamwambia hey, next. The guy just stayed there. Akamwambia vipi, mbona usogei watu wengine? Katika kuongea akaambia mimi nimetoka Bahamas. Myles Munroe by the way is from Bahamas.
It's from Bahamas.
Mbe Bahamas sehemu gani? Kwa hiyo kwenye ile kuongea kunini na nini, akagundua kwamba ndo alikuwa mwalimu wake alimwambia kwamba you are uneducative, you are black nini monkey, you are.
Yule alimwambia, aliyemuita monkey. Yes. Ni mwanangu hilo panga. Hilo panga bro. Du, sio poa.
Kwa hiyo akatoka akaenda akamkumbatia and everything, lakini baadaye akagundua kwamba Myles, mimi baada ya kupata hiyo story nikakuja kugundua kwamba you should never, yani maishani mwako mote, don't you ever, kwanza usikubali maneno ya wengine ambayo yatakushusha, yataku undergrade.
Yasiingie akilini mwako. You are one person ambaye unique, as we say.
Yes.
This is who you are. You are unique. You are God's child.
Okay. Speaking of, oh, sorry for cutting you off.
Haina shida, haina shida.
Speaking, yes, speaking tunavyoiongelea hiyo Ephesians 3:20.
Kuna vitu viwili lakini.
Nakumbuka mchana nilikwambia kwamba what it says kwamba unto him who is able to do exceedingly abundantly above all that we could ever think, ask or imagine. Umeona? Kwa hiyo like mtu akikwambia bwana wewe ni hivi, wewe ni hivi ambavyo sivyo, you have to remember that ni yeye anavyofikiria.
Yeah.
Umenipata?
Yeah.
Lakini kumbe there is somebody else ambaye obviously yeye ndo aliyekuumba, ana uwezo wa kufanya greater than mtu anavyo think, ask or imagine.
Exactly.
Kwa like haya maneno ambayo mtu atakwambia, yani wewe hutaki kuyachukua kwa sababu there's somebody else who thinks highly of you, ambaye actually amefanya vitu significant duniani zaidi ya huyo mtu ambaye anakwambia hicho kitu anachokwambia chochote.
Yeah.
Umeona? Ameumba mbingu na nchi, kaumba sijui na hivyo vitu vyote kafanya. Umeona? Afu anakuja kuambia tu mtu fulani hivi mshikaji mshikaji tu huko, anakuja kuambia ni wewe mwanangu, wewe hufai, sijui na nini, uneducated, sijui na nini. Yeye mwenyewe ameumbwa. Umenipata? Kwa like that's the point. Like if somebody tells you that, I think hiyo iwe kama vile like a memory verse ya kukupa energy like
Yeah, like giving you energy to move on.
Okay.
Na swala la pili ni kwamba usije uka, kwa sababu kuna wewe kuwa kuna wanasema nini, kuwa victim na kuna kuwa source of the nini. Kwa hiyo kuwa victim usikubali, na kuwa source ya ku underestimate mtu mwingine, yani utoke from nowhere mwambie butu, yani wewe huwezi, yani maisha mwako mote, yani don't you ever do that, because haujui huyo mtu ni nani,
Atakuja kuwa nani?
sio atakuja kuwa nani. This is the best part here. Hujui huyo mtu ni nani exactly.
Oh, okay, nimekupata.
Umeelewa? Please naomba mueleze huyu.
Nimekuelewa. Yaani anachojaribu kusema huyu jamaa ni kwamba there is only one person ambaye anakufahamu wewe vizuri ni nani, ambaye ni Mungu mwenyewe.
Exactly.
Umenipata? Sasa usikubali kuwa victimized, lakini pia usikubali kuwa victim, sababu huyo mtu usikubali kuwa victimized, lakini pia usikubali kumvictim mtu mwingine, kwa sababu that person ambaye unamwambia kwamba wewe hufai, wewe huwezi, wewe mwenyewe unayemwambia hicho humjui huyo mtu vizuri kwamba ni nani.
Exactly.
Umenipata? Like only one person ambaye unajua. Nakumbuka ile concept ya manufacturer and so on and so forth.
Yeah.
Umeona? Like mfano, let's say take for instance an iPhone. Umeona? Mimi kama mimi simu yangu nikiharibika naenda kwa fundi anatengeneza. Sasa kuna fundi, kwanza kuna fundi aliyemfundisha huyu fundi ambaye mimi nampelekea simu. Alafu kuna fundi aliyemfundisha yule fundi ambaye fundi mimi nampelekea simu. Alafu kuna yule fundi sasa ambaye ni fundi wake, ambaye fundi yule sasa kushoto, alafu akaja fundi mwingine, akaongezeka fundi mwingine hapo, mwingine mwingine, alafu ikaja ikaongezeka sasa hapo wenyewe.
Mafundi wamekuwa mengi hapa. Mafundi wamekuwa mengi sana hapa.
Yaani mafundi hapo wamepangana wengi kichizi. Kwa sasa ambapo najaribu kusema ni mimi nimempelekea fundi anitengenezee simu yangu kwa sababu mimi sijui simu vizuri. Yeye anaijua kidogo, sawa? Lakini sasa actually ili niweze kutake full advantage of my phone, I have to go straight to Apple themselves. Niwaombe bwana, hebu nielekezeni bwana, hii circuit board imekaeje? Yaani hizi waya mmeunganishaje kutoka kwenye kamera imepita kwenye RAM, imepita kwenye nini, mmefanyaje? Wakinielezea hivyo vitu vizuri nikavielewa, maana ndio nakuwa naweza kutake full advantage of my what? Of my phone. Ambapo sasa ni kama vile mimi nimetoka kwangu nimeenda kwa the manufacturer of the phone. Sasa ni kwetu sisi pia ndo nilichokuwa nasema kwamba don't usikubali kumvictim mtu mwingine kwa sababu wewe sio manufacturer. So nipate wewe humjui yeye ndani ni nani, haumjui potential yake, umeona, haujui kwamba yeye what.
Yeah. Yeah. Tubaki kwenye potential hapo, potential.
Yaani hebu nikaushie bwana mzee baba.
Nisamehe, nisamehe, endelea, endelea. The moment you know who you are, you will also know who you are not.
Okay.
And also utaelewa kwa nini, why you are this and why you are not this. Of which kwenye why part tutakuja kuiongelea baadaye.
Boy. Yes.
Yes, kwenye nini.
Ambayo itakuja kuinfluence hapo kwenye hiyo point ya once you know who you are, you will know who you are not. Ita kuinfluence your decision making on even how you act, how you talk, how you walk, how you nini, kwa sababu utajua kusema mimi siko hivi, kwa sitaki kuongea hivi.
Yeah. Yeah. So who am I really? Okay, for the first thing that we should all understand, kitu cha kwanza kabisa, sisi ni binadamu. Mimi ni binadamu.
I am human first and foremost. That's the number one thing. Yani hiyo ndio kitu cha kwanza kabisa, because kwa asilimia kubwa right now ukimuuliza mtu yoyote like if we ni nani, either atakwambia anafanya nini, au atakwambia ametokea wapi, au atakwambia background yake, sijui nini, either sijui mimi ni Mnyakyusa wa nini sijui na nini, of which
Mnyakyusa wapi?
wa Kilimanjaro.
Huko huko.
Kwa hiyo ataongea vitu vingi sana. Sasa of which hivyo vitu vyote sio yeye, hivyo vitu vyote ni kwa sababu ya, ushaelewa?
Okay. Oh. Yes.
Yeah. Kwa hiyo the first thing, yani kitu cha kwanza cha kugrasp katika hili swala la identity, wewe ni binadamu, you are human. That's number one. So kwa hiyo ukishajua kwamba wewe ni human, utagundua kwamba hivi hizi labels zote, ethnicity label, either way ni sijui ni Mnyakyusa ambao kama tumesema sijui color labels hizi, racism labels like black, white, this guy is white guys, hizo ni labels tu za ambazo zinawekwa kwa binadamu
Zote. Hispanic. Zinawekwa na binadamu kwa binadamu.
na binadamu kwa binadamu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo that is one. And labels, if you don't understand wewe ni nani, labels can destroy you.
Yes.
Yani zinaweza zikakuharibu in a way ambayo wewe hujui kama zinakuharibu, because people can go in fights, yani out of nowhere, like wanafanya vitu. Nilikuwa nakwambia this afternoon, una kama sema racism and everything, vitu ambavyo vinatokea right now ni kwa sababu vile vitu ambavyo vilitokea they were done by our forefathers and everything and everything.
Exactly. Yes. So we're not in any way discounting the Black Lives Matter movement au nini, lakini if kama watu wangekuwa na identity kwamba maybe me, I am human first before, inawezekana hata yule polisi asingemkanyaga shingoni yule mtu in the very first place.
Yeah.
Unanipata? Ambayo eventually isinge lead to all that terror and all that.
Kitu cha pili, we have to realize kwamba tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. We are created in God's image and likeness. That is one basic thing ya kutambua. Kitu cha pili cha kujua.
Cha kujua ambacho actually proof of tumeumbwa kwa mfano wa Mungu iko hapa kwenye Genesis 1:26 inasema kwamba then God said, let us make human beings in our image, bold in our image, to be like us.
Yep.
They will reign over the fish of the sea, the birds of the sky, the livestock, and all the wild animals on the earth, small animals, and that's carry along the ground. Ila hapo main point is let us make human beings in our image. Sawa? Then verse 27 anasema so God created human beings in his own image. Like wanasemaga kwamba if something is said more than once in a certain passage of scripture, yani ni msisitizo.
Ni msisitizo.
Umenipata? Yes. Ko like verse 27 inasema so God created human beings in his own image. In his image, in the image of God he created them. Male and female he created them. Umenipata? Sasa then verse 31 inasema then God looked over all he had made and he saw that it was good. The evening passed, the morning passed, came the sixth day, marking of the sixth day.
In the image of God, like we are created in the image of God. Kwenye image na likeness yake, ina maana kwamba wewe kama wewe, you carry in, oh, unakumbuka nilichokuwa nilikuwa nakwambia kuhusu individuality kwamba everybody is different kwa sababu kila mtu yani ile kupuliziwa pumzi.
Oh, yes.
Yeah.
Kila mtu alipuliziwa pumzi yake binafsi. Like Mungu baada ya kuumba, either umeumba Jumatatu, Jumanne, Jumangapi, yani hivyo birthday yako ilipo. Baada ya kuumba akapuliza. Yani alitake his own time to breathe into you the breath of life. Umenipata? Kwa like sio kwamba eti alibreathe kwenye chupa afu akagawa kama maji. Jesus, yani baada ya kuumba aka breathe specifically kwako, ndio hiyo sasa aka breathe in your identity humo humo ndani.
Kwa hiyo we are created. I am, he is, she is, everybody is created in the image of God. Kila mtu ameumbwa katika kwa mfano na sura ya Mungu. So this brings us to this part ambayo ni ya msingi. Kwa kuwa Mungu ndo ambaye ametuumba na akatuumba kuwa Binadamu. Umeona tume nini hivyo, hajatuumba na labels, katuumba kwa mfano wake yeye. It means that he knows who We really are, who you really are, who you really are.
who you really are.
Kwa hiyo that means tunakuja pale kwenye kile tulikuwa unasema kwamba ukitaka kujua ile products ya simu, Apple, Samsung, sijui kitu gani gani gani, Itel, you have to go back to the manufacturer.
You have to go back to the
Kwa hiyo how do you know who you are? You gotta go back to the manufacturer.
Thank you for making me so wonderfully complex. Your workmanship is marvelous, and how well I know it. One, you watched me as I was being formed in utter seclusion, as I was woven together in the dark of the womb. You saw me before I was born. Every day of my life was recorded in your book. Every moment was laid out before a single day passed. How precious are your thoughts about me, O God. They cannot be numbered.
That ulikuwa unasoma ingemusha kwamba ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake, like
Brother, Kiswahili sifahamu vizuri. Vitanga maana yake?
Palm of our hands.
Yes. Thank you. Mimi nilikuwa najua lakini nilikuwa namsaidia mjomba hapo ambaye.
Yeah. Okay. Kwa hiyo hivyo. It's just beautiful when and nobody, yani, nobody should tell you otherwise kwamba sijui you are stupid, sijui you are nini, sijui nini. You are beautifully, wonderfully made, fearfully. Kuna ile neno imetumika nini sijui hilo hilo rewind Utalipata.
kama lilivyo.
Yes. Kwa hiyo yeah, so the only way to know sisi ni kina nani ni kurudi kwa yeye aliyetuumba.
So that brings us to the end of this video. I hope umeenjoy. I hope umejifunza and I hope it has changed you in one way or the other.
I really do
Please don't forget to like this video, subscribe in the video as well. Click the subscription button. Yes.
And the bell icon.
Liking this video itatusupport sana. And please comment ukiona kuna sehemu tumezingua, mwagika.
Tumefanya poa.
Mwaga moyo Wako. Ukiona sehemu tumefanya poa, mwagika. Unatutia moyo. Umenipata? Kwa like, yeah, thank you for watching. And the end of this video, kama ukisikiliza content za hii video zitatusaidia sisi kujibu swali la pili ambalo ni where am I from. So if you want to hear more about where am I from, be sure to check on the next video. Otherwise, thank you for watching. It was nice having you guys around. Peace.